Karibu sana, hizi ni Ngenga za Wananchi. Mimi ni Samson Charles. Leo siku nyingine tena tunakwenda kuangazia nini kifanyike kwa ajili ya kuleta umoja wa kitaifa kwa wananchi wote, wananchi na serikali yao, baina ya vyama na vyama. Unapozungumzia umoja wa kitaifa unazungumzia watu wazungumze lugha moja, sio huyu anazungumza hiki, huyu anakosoa hivi na mambo yanakuwa hayapo namna hiyo. Nipo na ndugu wananchi ambao wamefika hapa na tutakwenda moja kwa moja kusikiliza hoja zao. Kumbuka Ngenga za Wananchi ni kwa kila mmoja ambaye ana nafasi ya kushiriki. Unaweza ukaja pale mitandao yangu ya kijamii pale Instagram na Facebook, nitafute kwa jina la Samson Charles, inbox niweke namba yako ya simu na mimi nitakutafuta. Karibuni sana ndugu wananchi, na tunaanza na ndugu mwananchi pale ambaye kwa ulivyovaa tu akikuona atasema bwana kitengo. Karibu sana bwana.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Imani Frenki, ni mkazi wa Mabibo pale wilaya ya Ubungo. Upo na mimi kushiriki katika ajenda hii ambayo inasema nini kifanyike ili kuleta umoja katika taifa letu la Tanzania. Kwanza kama mimi kijana lazima nihakikishe kuwa lazima uzalendo katika nchi yangu lazima uwepo. Sisi vijana katika nchi yetu ya Tanzania lazima tuwe wazalendo na nchi yetu, ambapo inatokea kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanatokea haendi vizuri katika nchi yetu, kana kwamba sisi vijana au wananchi wote katika taifa letu tunakuwa hatupati mila ipasavyo, hatupati madini mazuri katika nchi yetu. Kwa lazima tuhakikishe kwanza uzalendo katika nchi yetu. Lazima tuhakikishe kuwa kama kuna jambo haijaenda sawa ipasavyo katika nchi yetu, lazima tuseme na tulitilie maanani katika kufanya maamuzi. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya ili kuhakikisha umoja unaendelea katika nchi yetu, lazima tuhakikishe shughuli zetu tunashirikiana ipasavyo, kushirikiana katika shughuli za kijamii. Kuna shughuli zinazoendelea za kijamii kama na kushiriki katika matukio mbalimbali ya usafi, kushiriki katika matukio mbalimbali, iwe katika biashara zetu tunazozifanya. Tusiweke ubaguzi, tusiweke wala utofauti ambao unaweza ukaleta mchanganyiko katika maisha yetu, kwani ushirikiano unaleta kupatana, ushirikiano unaleta kuafikiana katika mambo yanayoweza kutufanya tuendelee katika taifa.
Aha.
Ndio.
Aya, Imani Frank nadhani kwa kuanzia ameanzia hapo. Karibu sana Chief, na wewe bwana tukusikie japokuwa bwana tulikuona jimboni hivi karibuni, sijui mambo ya kawaida. Haya, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Antoni Ishika Mgamba, ni mkazi wa kitongoji cha Kituvi, kijiji cha Mtunguja, kata ya Muhezi, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Tunazungumzia habari ya umoja wa kitaifa. Jambo la kwanza lazima tujue kwamba umoja wa kitaifa ni nini na kwa nini tunazungumzia habari ya umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa kwa tafsiri yangu na jinsi ambavyo ninavyo kwa uono wangu mimi, umoja wa kitaifa ni ule uelewano wa pamoja baina ya wananchi na serikali, kwa maana ya kwamba viongozi wa serikali. Ni ule uelewano wa pamoja wa kimfumo baina ya serikali na taasisi za kiserikali. Ni ule uelewano wa pamoja baina ya asasi za kiraia, serikali, taasisi za kidini, pamoja pia na wageni, kwa maana ya kwamba huwezi ukasema kwamba una umoja wa kitaifa kama huna uelewano na mataifa mengine. Sasa mada inasema kwamba nini kifanyike ili kuimarisha umoja wa kitaifa.
Kuimarisha umoja wa kitaifa.
Kwanza lazima tujiulize, je, kwa sasa hivi hapa tulipo taifa letu lina umoja au limegawanyika? Ukweli usiopingika ni kwamba baada ya uchaguzi taifa letu limeparanganyika. Sio kwa wananchi kwa wananchi, sio kwa taasisi za kiserikali, sio kwa mifumo ya kiserikali na wananchi. Huo ndio ukweli. Sasa lazima tuzungumze ukweli sisi kama wananchi, tuzungumze tatizo lilivyo ili tujue kwamba tunawekaje huu umoja. Baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba Taifa letu limeparanganyika, na kuparanganyika huku bora kungekuwa kule kulikozoeleka kwamba ni kwa kisiasa. Kuparanganyika kulikopo sasa hivi kwenye taifa letu ni baina ya wananchi na serikali. Wananchi wamekosa imani na mifumo ya kiserikali na serikali iliyopo madarakani. Yote haya yamesababishwa na nini? Yamesababishwa na tafrani zilizotokea kwenye uchaguzi. Yamesababishwa na viashiria vya kutokuwepo kwa uwazi katika uchaguzi uliofanyika. Lakini wanasemaga yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Baada ya uchaguzi zilitokea vurugu. Baada ya uchaguzi majengo ya serikali, miundombinu imeharibiwa. Baada ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tuliona vurugu zile zilizotokea. Kuna watu ambao walipoteza maisha, wengine hawajulikani walipo. Hasa yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Baada ya uchaguzi, je, mifumo ya serikali imefanya nini ili yaliyopita si ndwele tugange yajayo? Tukumbuke yote yaliyotokea kwenye kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi yameleta majeraha makubwa sana kwa wananchi, yameleta majeraha makubwa sana kwenye taifa. Sasa tunasema tutafute umoja wa kitaifa. Kwanza tujiulize, huo umoja wa kitaifa unatafutwa baina ya nani na nani?
Tutakuja kuendelea hapo part 2. Chief, tutakuja kuendelea. Asante sana. Karibu sana ndugu mwananchi. Nini kifanyike kuimarisha umoja wa kitaifa?
Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Rushona Matias, ni mkazi wa Chato Kusini. Kama mwananchi naona kwanza hadi kufikia neno maliziano inaonyesha kwamba kuna sehemu tumekosea. Ukiangalia misingi ambayo tulikuwa nayo mwanzo kipindi tunapata uhuru, tulikuwa na misingi ya usawa, tulikuwa na misingi ya uwazi, tulikuwa na misingi ya demokrasia safi. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, leo hii mwaka 2025 hiyo misingi imeonekana kutofuatwa vizuri, kwa sababu inapokuwa misingi haifuatwi vizuri, maana yake kutakuwa na hoja za kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ndio maana leo hii tunazungumzia umoja wa kitaifa. Kwa mfano, sisi kama wananchi, ukiangalia serikali kuna namna fulani inakuwa haitusikilizi, na kama haitusikilizi au inasikiliza baadhi ya wananchi, lakini wengine inakuwa haiwasikilizi. Na ndio maana wananchi ambao wanakuwa hawasikilizwi na wenyewe wanaamua sasa kuna namna inabidi tukae meza moja tusikilizwe. Sasa inapotokea sasa kuna wananchi wanadai labda kuna kitu fulani hawajatendewa sawa, au kuna rasilimali fulani alitakiwa apate huyo mwananchi hapati, kuna huduma fulani alitakiwa apate huyo mwananchi hapati. Ndio maana unakuta sasa kuna maneno yanaanza kutembea kwamba kuna namna fulani sisi kama wananchi tunatengwa kupata hizo huduma, au pengine wananchi, kwa sababu ili uwe mwananchi wanawachagua viongozi, kwamba tunamchagua kiongozi fulani akatuwakilishe, akatusemee hoja zetu bungeni au sehemu fulani. Lakini inapotokea mtu fulani au kiongozi fulani amechaguliwa na wananchi, badala ya kwenda kuwasemea changamoto ambazo wamemtuma sehemu fulani, anaanza kutatua changamoto za taasisi fulani. Kwa hiyo wanajikuta sasa wananchi wanashindwa kuelewa kwamba huu ni kiongozi tuko naye upande mmoja au yuko na serikali. Na ndio maana wananchi sasa wanaamua sasa, kama kiongozi ambaye tulitegemea atatusemea sisi madhaifu yetu sehemu ili tupate hizo huduma, hatusemei. Kunakuwa na changamoto ya hizo sasa ambazo zinajitokeza za kusema kwamba inabidi tukae chini tu. Sasa tunapozungumzia maliziano ni kwamba ili sasa wananchi waweze kuaminishwa kwamba na kiongozi waliomchagua sasa ataweza kuwafikishia huduma ambazo walizihitaji kabla hawajamtuma, inabidi kiongozi huyo akae na wananchi kuwaaminisha kwamba Ni kweli mimi mlinichagua, lakini hoja zenu zilikuwa ni 1 2 3. Hata kama sijazifikisha, kuna 1 2 3, wasipuuzwe wananchi.
Sasa kwa leo ngenga za wananchi zinaishia hapa. Ngenga hizi za wananchi zitaendelea tena. Sawa sawa bwana, eh? Kwa hiyo usikose mwendelezo wa hizi ngenga za wananchi ambazo umezisikia. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kama unapenda kushiriki ngenga za wananchi, unaweza ukaja pale Facebook pamoja na Instagram pale inbox ukanitumia namba yako ya simu nikakualika popote pale ulipo hapa nchini, nawe ukawa ni mmoja kati ya washiriki wa ngenga za wananchi. Ngenga za wananchi.